Naitwa Angel Keria, natokea Kibanguruge. Hiki ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo Wizara ya Afya inatuhamasisha tutumie choo vizuri, tukumbuke kunawa, kusafisha mikono, na pia unajua kabisa kipindi cha mvua hiki watu wanakuwa wanapenda kufungulia vyoo. Mfano unakuta mtaro, mtu choo kiko hapo, yaani akienda kuoga ile tundu la kwenda ya kunania yale maji machafu yanatumbukia kwenye mtaro. Kwa hiyo unakuta kama ikitokea mafuriko sehemu fulani, watoto wakitoka shule wanakanyaga yale maji machafu na kuwa kupata magonjwa mbalimbali, mfano kipindupindu, kichocho. Kwa Wizara ya Afya inatushauri tutumie ile elimu wanaotupatia katika kipindi hichi cha mvua na kuweka mazingira yetu safi.
Naitwa Nikundio Yohana. Kipindi hichi ni kipindi cha mvua. Naomba kuwaeleza wananchi wenzangu kwamba kipindi hichi kuna maji yanayotiririka ni mengi sana. Tuwe makini katika maji haya, tusije tukawa tunayaona tu tunaokota, tunachota, tunakunywa. Maji mengine sio maji halali, maji mengine ni katika vyoo. Maana vyoo vyetu hapa mjini ni vingi, vinakuwa vimejaa, basi maji yanatiririka tu. Tujihadharini sana na maji yanayotiririka yanayopita kwa ajili ya mvua hizi, maana yana maradhi mengi, kipindupindu, kwa hiyo na kadhalika. Kwa hiyo nimependa leo niwaambie wananchi wenzangu, mkae na kutambua hilo kwamba tujihadharini sana vyoo vyetu, tuviangalie, tuvikae katika busara nzuri, ili hata maji haya yanapopita basi watu tusije tukapata magonjwa.
Naitwa Glory Charles. Ikiwa leo ni siku ya choo duniani na Wizara ya Afya imekuwa ikisisitiza kuweka mazingira safi ya chooni. Tukiingia chooni tukumbuke kunawa mikono, tukitoka tukumbuke kunawa mikono na tukumbuke kuweka mazingira ya choo hali ya usafi ili kuepuka magonjwa mbalimbali.